Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerin Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite. Kwa hivyo gisi mko nasikiliza ile sauti ya nyimbo, tunawatakia usikivu mwema na Mungu aweze kuwabariki kabisa. Na gisi hivi kipindi hiki ni kipindi chenyu na mnakipenda sana, Mungu awatayarishe vrema kusikia maneno machache yenyewe tutakuwa nayo siku ya leo. Na nilifurahi sana jana kuona watu waliita kwa telefoni wengi, na leo tena tunapenda watu waweze kuita, sababu tunajua kuna watu wengi masikio zao zimekuwa tayari kufata kipindi hiki. Na ukikuta kipindi hiki hakitaweza kukusaidia mzee, papa, mama, msichana, kijana, mtoto, uweze kusikiliza ingine radio, hawakukataze kusikiliza ingine radio, sababu tumesikilizana na wakubwa wa radio ya kwamba sio tutakuwa naacha watu wanahama ku mitambo ya Radio Liberte, lakini bako na assurance ke avec nous tuko na ba auditeur wetu wewe watatupata kwa hii saa. Kwa hivi tunakutakia usikivu mwema, na mbele ya kwanza tutasi msomaji wetu aweze kujipresente na nyuma ya kujipresente aweze kufungula kipindi na maombi.
Msomaji ni Kapakasi Kyavakula Jonas wa Pèlerin Sans Frontières. Tuombe. Baba uliye mbinguni, naalika tena nguvu zako mahali hapa, kwa yote atakayesikiliza emisio hii asipokee neema yako kuwa bure, lakini aikamate kuwa yake. Nikaombea kipindi kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru sababu mungali natushika masikio, na ndugu ule Adventist alisema atakia leo, lakini wakati tulitana asubuhi alisema nono, inaonekana aweze kufika kesho, na tulishukuru sababu atafika kesho ikiwezekana ku radio Graben kuleta ushuhuda kule maneno yenyewe alikuwa anaendelea kuleta, aseme nishamfanyia makosa. Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, tunataka muweze kujiweka tayari, tukamate verse yetu ndugu msomaji, sababu tunapenda leo tupatie watu dakika nyingi kidogo za kuweza kuita. Kesho tutakuwa kwa Radio Graben, na kesho kwa Radio Graben tutaweza kuwapatia programu zote za semene. Kama mardi tutakuwa kwa radio gani na mercredi kwa radio gani, sababu tulikuwa napenda tukamate vingine vipindi viwili, njo tulikuwa nakosa kama tufanye nini. Njo hivi kesho tutabapresize ku Radio Graben kama tunakuwa ku radio ya wapi kwa vipindi yenye tutaweza kupitiza kila siku ya mardi na mercredi, sababu kulikuwa maneno kidogo yenyewe tulikuwa napenda tuongee na directeur wa radio ya mupya yenyewe tunapenda tukue yako. Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, tutakamata maverse zetu za tulikuwa nasoma na tutaweza muweze kuzisikiliza kabisa. Tukamate 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Tuko na kazi moja yenyewe tutaendelea kufuata wasikilizaji. Tutadumu kujionyesha ya kuwa tumekubaliwa na Bwana. Tena tutadumu kujionyesha kwamba tuko wafanyakazi wenyewe wasikilie maneno ya Mungu nini haya. Na tena wenyewe wanasikia wasikiliake maneno ya Mungu haya, watafasiri vema neno la kweli. Ya question ya kufasiria vema. Niliwaambia tuko na problem. Tunapenda tujulishe watu problem yenyewe tuko nayo. Ni problem yenyewe Mungu anatutia yako. Haiko si ndio tunajitia kwa problem. Ile problem ni Mungu anatutia kwa ile problem, na tunaomba tupate solution, tupate jibu. Mungu anasema Chipite, udumu kujionyesha. Na nikipata jibu kwa Mungu ni wakati ndadumu kufanya nini? Kujionyesha. Nisipodumu kujionyesha nitakuwa na nini? Na problem. Tena nasema wakati unajionyesha usisikilie maneno ya Mungu nini? Haya. Yaani kama mimi nasikilia maneno ya Mungu haya, mimi nashindwa kwa Mungu. Lakini ili nionyeshe ya kwamba Mungu nimekubali vyenyewe unasema nina vifurahia, nisisikilie maneno ya Mungu nini? Haya. Cha tatu, nionyeshe ya kwamba niko nafasiri vyema neno la Mungu. Oh, nikifasiri vibaya neno la Mungu nimekuwa na problem. Yaani kuko wenyewe wanafasiriaka vibaya neno la Mungu. Na niliwaambia naomba tukue sasa mgrupe na mkategoria wenyewe watafasiria vema neno la Mungu. Mes chers amis, hii ni problem yenye tuko nayo. Yenye upendo usipopenda, si hatutakuhangaikia, tutaangalia Mungu kama alituambia nini. Ukashirike usikashirike, Ututukane usitutukane, sisi tuko na problem. Mungu anataka nini? Tena tudumu kujionyesha. Tutakukuta hautaki tukubali, lakini sisi tutadumu kufanya nini?
Kujionyesha kwako.
Kujionyesha kwako. Niliwaambia kuko watu fulani fulani Mungu alikuwa anabatuma. Anabatuma, anza kamata, anabatuma kwenda fundisha watu. 1 Timothée chapitre 4 verset 15.
Timotheo 4:15. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya,
Hivi vitu ni vya kufikiria sana na kujitoa kwa kabisa.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Tutakazana ili watu yote wenyewe wanatujua wafike kiwango waone kitu tuko naendelea wapi.
Mbele.
Yaani kama hatuendelee mbele tutakuwa tumejitia problem. Inaomba watu yote wakuwe tushi, wajiulize Chipite wanataka nini, wanakapakashi. Wameenda ku Radio Liberté, wamekuwa ku Radio Graben, wako kusolea wala kuraso, banataka nini? Ile pale muna comprendre pourquoi sie tuko tunatafuta nini na usantir chenye chiko natusumbua. Kama watu tukusumbue, mimi sie kinatusumbua. Sikia verse inaendelea kusema tufikiri ile maneno donge visikose mkichwa tumewazie watu watatujua jinsi namna gani tumekubaliwa na Bwana. Tena inaomba watu ngapi?
Wote.
Watu wote, kusikuwa hata mmoja mwana anasema mimi sikusikiaka wala sikujuaka. Na mwile kazi Mungu anatuambia nini mu verset 17, verset ya chini 16?
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako,
Ase tujiangalie, tuangalie na mafundisho yetu,
dumu katika maneno haya,
tuikalie ile jambo.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Kwa kufanya vile tutajiokoa na kuokoa wenyewe wanafanya nini?
Wanatusikiliza.
Yaani tuko na problemu ya kutafuta kuangalia eske watu tumewaokoa wala hapana. Yaani tusipodumu kujionyesha kwa watu yote hatutajiokoa na beba na tusikia hawatafanya nini?
Hawataokokaka, hawataokokaka,
Hawatafanya nini? Yaani ingeliomba tutumike de manière que na beba na tusikiliza wafanye nini?
waokoke.
Wasipookoka tutauliziwa. Acha niwaoneshe kitu kimoja. Paulo alisemaka damu ya watu kujuu yake. Mwa Matendo ya Mitume sura 18. Kwa Matendo ya Mitume 18 nilikamata verset 6.
Lakini waliposhindana naye na kutukana, akakunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Mungu anaambia Paulo anaona watu wanamtukana hawataki kusikiliza maneno ya Mungu. Wakati wanakatala kusikia maneno ya Mungu, anasema hapana, maneno haizi kuwa vile, sababu mnikatala, mimi nafanya nini? Mimi nakamata decision. Mimi nafaa kitu kimoya. Mimi nabaacha. Mimi naenda fundisha wengine watu. Mimi nabaacha sababu unakatala maneno ya Mungu. Mungu akamwambia nini? Kamata verset 9 à 11.
Bwana alimwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, lakini sema tu, usinyamaze, kwa sababu mimi ni pamoja nawe, wala hakuna mtu atakayetia mkono juu yako kukuumiza, kwa maana nina watu wengi katika mji huu. Na alikaa kule mwaka mmoja na miezi 6, akawafundisha neno la Mungu
Paulo balikuwa bamemwintimide, ananjogopa ta nimetoka kwa damu yenye nilikuwa nimewafundisha. Donge anajua ke damu ya watu iko kukichwa ya nani?
yake.
Sasa wakati ameona wametomboka wamekasirika, sababu mimi nabaacha, mimi naenda hubiri watu wengine, wanamwambia usifae nini?
Usiogope na usinyamaze, na useme tu,
Ufae nini? Na ufae nini? Aba watu ufae nini?
uwafundishe,
Na useme nabo tena usifae nini?
usinyamaze, usiogope.
Kisha bakamwambia watu mingi biko pale, mubale bebe kunaleta fujo, muko watu bebe batokoka bakisikia maneno ya nani?
Yangu
Wewe usikatale kuwahubiri, bakipotea na biko mkichwa nani?
yako we Paulo, ngali juu ya kichwa yako.
Damu yao ingali juu ya nani? Paulo akabakia pale siku ngapi?
Alikaa kule mwaka mmoja na miezi 6, akawafundisha neno la Mungu.
Paulo alitokaka na kwenda mara moja.
Hapana,
Alitawaza damu yake, amemaliza kazi, mimi anamwambia damu ya wale watu ngali kunani?
ngali juu yako,
Hata kama wako natukana wafanye nini?
uwahubiri.
Paulo akakamata decision akanja hubiri.
Njoo iko natafuta bambia damu ya watu iko juu yetu na hakuna kwetu takimbiliaka. Na watu ya Mungu wengi walijikutaka mwi problem. Anataka tena hata fa nini?
Hata hubiri.
Sikia nilionyeshaka mtu mwingine jina yake Musa. Tuko na probleme mkubwa ya kujionyesha kwa watu. Mu Exode chapitre 4. Kamata unaweza nja chapitre 3 ukamate verset 10.
Kutoka 3:10 inasema, basi kuja sasa, nitakutuma kwa Farao upate kutoa watu wangu wana wa Israeli toka Misri.
Mungu anatafuta atume Musa aende tosha watu mu mikono ya nani?
Ya Farao, watu ya Mungu.
Ni watu ya nani? Gisi nasikia tu Mungu yuko anatutuma tutoshe watu mikono ya zambi waokoke watoke mikono ya shetani. Lakini unaweza kutanisha tunakatala kwenda fanya ile kazi. Mungu anaambia Paulo uende uambie wale watu usinyamaze, useme hata kama viko natukana wanaleta na mfujo, uende useme nao. Mungu yuko anakupia watu huruma sababu gani? Verse 9.
Verse 9 inasema, na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika kwangu, na tena nimeona mateso ya Wamisri wanayowatesa nayo.
Mungu yuko anakufia watu nini?
Huruma
Na naona hawatatoka mwile mikono ya Wamisri kama Musa afanye nini?
kama Musa haya baendee.
Sasa kama Musa akikatala itakuwa problemu ya nani?
Ni problemu ya Musa
Musa kama hauende wale watu biko mkichwa nani?
mkichwa yako
Wenjo unabatesa. Verse 11.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niendee Farao na nitoe wana wa Israeli toka Misri?
Ati, Mungu unanitumia kule nini? Mie niko nani purke nitoshe watu? Eske ndeza wewe zile kazi? Watu wa mingi wanakatalaka kazi za Mungu anataka tu. Sababu wanajikutaka habana uwezo ya kufanya nini? Ya kuambia watu maneno ya Mungu. Eske Musa sana jikombare na Farao? Niko nani mbele ya nani?
Mbele ya Farao.
Rudia mverse yenyewe.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niendee Farao na nitoe wana wa Israeli toka Misri?
Ye Musa ye alitawaza ye atenda ye peke iko nataji wazia ye ndio atatumika. Wakati Mungu ananituma mie Chipite, dumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana Chipite. Usiogope. Sema hata kama biko naleta opposition kapakati, tuwaambie.
Usinyamaze.
Tusinyamaze, sababu mubale watu muko benye Mungu anataka fanye nini?
Abaokoe
Aokoe. Na Mungu anasikia kilio ya watu wa nini? Ya Israeli. Biko wapi? Biko Misri, bako nateseka. Mungu anatuma Musa, enda kwa Farao waende batosha kule. Kisha Musa anaambia Mungu mie niko nani ili niweze kusimama mbele ya nani?
ya Farao.
Gisi kapakati huko nani kuambia watu ya Butembo, huko akalite diki, uko na franga, uko patro, ulisomaka teolojia mkubwa,
Sina hata, hapana hata
uko nani wewe ndio tenda bia watu yenye Biblia inasema akalite diki uko nani? Na huyu nalijikuta kiko kitu bure.
bure.
Lakini Mungu akamwambia Musa, nina kutuma uende kwao. Kabata verse 12.
Verse 12 akasema, hakika nitakuwa pamoja nawe, na hii itakuwa alama kwako ya kama nimekutuma. Wakati utakapokwisha kutoa watu toka Misri, mutatumikia Mungu juu ya mulima huu.
Mungu anaambia Musa nitaenda pamoja na nani?
Na wewe
Farao hanifike eko, niko kitu kikubwa, mie niko Mungu. Mie ndio nilumbaka na Farao, enda pamoja na nani?
na mimi.
Na mimi. Mu chapitre 4 tuangalie Musa kama aliitika tu. Verset 11.
Verse 10, Exode 4 verse 10. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji wala zamani wala tangu uliposema na mtumishi wako, kwa maana mimi ni mpole pole kwa kusema na mwenye ulimi mzito.
Musa anaanza Mungu ati, nilisema utanienda tuzungumza na Farao. Si unajua mimi sijui kuhubiri na kueleza, eske nitaeleza nini? Hapana, Mungu utume nani mwingine, sababu mie kinywa yangu ni nini?
Mwingine.
Ni mzito, niko na mtu yetu sijui kueleza bien. Mungu akamwambia nini verse 11?
Bwana akamwambia, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu?
Bwana akamuuliza kwanza Musa, Musa unasema kinywa kunaharibika. Mwali tengeneza kile kinywa kuharibika ni nani?
Si mie Mungu.
Endelea.
Au nani anayefanya mtu bubu?
Atunaweza vema mwana faka watu mu babubu wanazaliwa mu babubu ni nani?
Ni mie Mungu.
Endelea.
Au kiziwi?
Mwana faka watu mu kiziwi ni nani?
Ni mie Mungu. Au mwenyewe kuona?
Mwana achaka mtu anaona ni nani?
Ni Mungu. Na kipofu?
Na mwana faka watu mu kipofu ni nani?
Si mimi Bwana?
Asiko mie. Nyejo Mungu anachezinga, ukiona kipofu kinatokea nani ndio anachofanyaka?
Ni mie Mungu.
Na mwana faka mtu bubu na mtu mwenye siki yake.
Ni mie Mungu. Ni mie Mungu.
Sasa uko unataka diskite na mimi sababu ya kinywa namna enda ile kinywa kwa kuharibika ndenda pamoja na nani?
Na wewe
Endelea.
kwenda basi sasa, na nitakuwa pamoja na kinywa chako.
13.
Akasema, e Bwana, tuma ninakuomba kwa mkono wake utakayenituma.
Musa akanigia Mungu ataka Musa aseme tuonje unatengeneza makinywa sitaki. Sitaenda tena Musa, Farao iko nguvu. Ah, unaogopa Farao kwa nini? Uko unaogopa kwa Farao kwa nini? Bana kutumwa ende ambia Farao maneno ya Mungu, unakatala. Pepe ya Butembo. Nani nchiko na force kuliko Farao kule? Mwetu simwambie maneno ya nani?
Ya Mungu.
Kama tatuua anatuua, kama hatatuua hatatuua, lakini tutaenda mbele ya watu wenye tunaogopa na wewe kwa wakubwa sana. Mungu atutufanye nini?
Tuwaambie
Mungu akaambia Musa, Musa akaniga mimi sitenda tu, tume mwana unataka mimi sitenda. Ma explication za Musa zileta zote Mungu anazikatala. Mungu iko na kufia watu nini?
huruma.
Anasikia masauti na malalamiko ya watu. Kamata verse 14.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema juu ya Musa,
Mungu mami akashirika juu ya nani? Mwisho wake Mungu alikashirikia kanani?
Musa
Yaani watu ya Mungu tukikatala kutumika, tukikatala kuhubiri, tukiogopa watu kapakani, kasirani ya Mungu itakuwa juu ya nani?
itakuwa juu yetu
Sababu tunakatala kwenda tosha watu mfarao, sababu hatutaki kujitoa na kwenda hubiri watu tujulikane na watu ngapi?
watu wote.
Tumeogopa watu, tunanyamaza. Waliambia Paul usinyamaze, ufanye nini?
Useme tu na usiogope,
Na usiogope. Na cha kunguta kanzu ati anaenda mbio mbio, makanzu hapo nipeleke wewe. Kukunguta kunguta makanzu mbio mbio, damu abatu cha kutoka huko.
bakia pale mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mwana nusu tena uendelee kuhubiri, na alimaliza kile mwaka mwana nusu kuhubiri tena, kabakia tena pale aliendelea kuhubiri. Apre ina nini mikisha bakasema bwana tena bwana ufundishe pale. Kisha unawaza iko mchezo. Na sisi tunapenda tunyamaze, hatutaki makofi na watu. Lakini tuko na kofi na Mungu, tuko na problem. Mungu ati Musa nakatalia.
Nini?
Mwingine njo alitaka katala naye ni nani? Ni Jeremia. Yeremia alionaka problem ni kwangu. Tuanze kumtu mwa jina ke Gedeon. Na alitaka ubisi mjiji wa Mungu. Akasema tunaye hataki kwenda ubiri kwa sababu ni mpovu. Ati tutenda mbia bapovu barishi nini? Mjiji 7, Mjiji 6 verset 12.
Waamuzi 6:12. Malaika ya Bwana akaonekana kwake akamwambia, Bwana ni pamoja nawe, mwanamume wa uwezo na uhodari.
Mungu anamwambia, anatuma malaika tuende mwambie iko mwenye uwezo na muhodari.
Gideoni akamwambia,
Aske kweli Gideon amejua ke Mungu amemwambia tu kuna nguvu, uko fort. Parce que tranquille c'est l'Éternel est avec toi, vaillant héros. Donc iko bouillant, iko mtu mwenye Mungu anatilia mtumaini, anajua kiko na nguvu ya mingi. Gideon akasema nini?
Gideoni akamwambia, e Bwana yangu, kama Bwana ni pamoja nasi, kwa nini maneno haya yote yametupata?
Hata kama kweli Mungu uko pamoja na mimi, nimesema niko na nguvu, mbona niko na maproblemu hapo?
Na mishangao yake yote wapi baba zetu waliotupasha wakisema, Bwana hakutupitisha toka Misri?
Yenyewe anasema kake Mungu anafanyaka vitu wapi kapakasi? Mungu anataka kutuma. Mimi siona tena muujiza mwa mimi nifanye nini?
Mimi naiona
Si afanye na mimi hata muujiza ngapi?
hata moya.
Kisha mtu niende tumika ndahubiri sawa Paul. Na tena chende zaweza. Shuka.
Lakini sasa Bwana ametuacha na ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Mbona Wamidiani wiko na tesa watu? Wamidiani wiko na tesa watu na tuko unaona kisha Mungu atabatosha pale namna gani? Mungu anasema sasa wewe njoo nitatumia utoshe watu mu mateso ya banini?
Ya Wamidiani.
Sitaki Wamidiani waendelee kutesa watu. Sitaki Wamidiani watese watu na uko pale Gedeon. Kamata verset 14.
Verse 14. Bwana akamtazama akasema, kwenda na hizi nguvu zako, Nawe utaokoa Israeli katika mkono wa Midiani. Sikukutuma?
Atite uko natia ubishi na mimi. Mwana kutuma si mimi njo mena kutuma ngali natia ubishi nini uko maskini?
Ni nani?
Utie kwanza weko na batesa na miujiza hauiona mena kutuma. Wewe njuko na nguvu ya kuokoa wale watu mikono ya wanini?
Ya Wamidiani.
Mwana kufia watu huruma ni nani?
Ni Mungu kwa.
Anakufia kwanza watu huruma, anapenda sasa apate mtu mwatatumia. Anapenda enda jionyesha, uende tosha watu mikono ya Wamidiani. Gedeon anajizungurusha, kamata verse 15. Na anajizungurusha sawa Musa.
Akamwambia, e Bwana yangu, nitaokoa Israeli na nini?
Asindabokoa aye. Unanituma niende aye. Jinsi na Musa anasema, mimi kuna mtu hivi. Mungu atai, uko unatia ubishi nini njoje na kusumbua? Endelea.
Tazama, jamaa yangu ni maskini sana katika Manase,
Ero na Mungu na sisi tuko ba masikini.
na mimi ni mdogo nyumbani mwa baba yangu.
Na mimi niko mdogo mfamie yetu. Kama unasema sasa nifanye nini? Unataka nitia probleme mimi?
Hatujulikani hata,
Kwanza hawajui hata kama tuko ba mkartie gani. Na kwetu
hawajue
na lare zisha kosekana. Chato chanapasukia kwenye achezi pasukie. Tu unakonsantre kupita nacho mwaveni tena uende simama barabara uende fundisha ye Farao.
dumu kujionyesha
Utajionyesha pale na chato chache napasuka ai. Likuta dolare
haliko mashilingi zishachuya.
sasa ni kadi kuchia kosa na zingine zishapasangua zishakuwa raba raba.
Enda.
Enda ubiri. Ache. Si unataka tucreate probleme. Tena usibwa chenjo tutatusha watu mikono wale haiwezekani. Endelea.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe
Tena nani anamwambia kisha aliambia Musa nitakuwa pamoja na nani?
na wewe Musa, nawe utapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Ukienda shuku huku chini tena huyu naye ndati ya discussion hata kama umesema ati Mungu ndabashinda uwanja nifanyie tena muujiza fulani. Unaona kikuhubiri iko problem. Na sisi tunajua ke watu wanaletaka ubishi, hawapendi tuwaambie maneno ya Mungu. Lakini tutasimama kwa watu kapakati sababu tumepata mifano, hatutakuwa tena sawa wa watu. Kamata Jeremi na alitokea kule. Jeremi na akakuta iko na problem. Jeremi chapitre 1er na kaeleza verset unaweza anza ku pour que nipende mbio mbio ni chapitre 1er unaweza anza ku verset ya 6.
Premier verset 6. Nami nikasema, e Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto,
Huyu naye anaeleza Mungu ati na Mungu unatani tuma ai mimi niko nani?
niko mwenyewe
Sasa utanituma mwingine sasa na la mwingine asikii niko na mtu kwanza niko nani kusimama mbele ya faa.
Rao,
Na wewe ndio simama na watu namna gani mimi tena lare. Na huyu Yeremia kwanza ningali mnini?
ningali mtoto.
Mimi ndio ndaweza kuambilia Farao, mimi ndio ndaambilia watu, mimi ndio ndaambia watu maneno yako. Na Mungu ati usiogope, endelee.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Nena kukataza kusema tuko na mtu yetu, usiseme tuko maskini, usiseme tuko mdogo, utuko mtoto.
kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
Uende kwa mwenyewe na kutuma, kwe mrefu ambia ye, akwe mfupi ambia ye, akwe chibwindi ambia ye, akwe mulangala ambia ye, akwe tajiri ambia ye, akwe bi. Uwaambie wote,
nawe utasema kila neno nitakalo kuagiza.
uwaambie vyote vyenye nitaku, ndio niko na kutuma.
Usiogope mbele yao,
Usiwatetemekee, usiwaogope hata kama wanatatua
kwa sababu mimi ni pamoja nawe nikuokoe.
Mie nitakuwa pamoja nawe. Kamata Ezekiel chapitre 3. Unaweza anza Ezekiel 5, 4, 3. Ezekiel chapitre, anja chapitre 3, chapitre 2 verset 4.
Verset 4. Nao wana hawana haya,
Wale watu weme na kutuma kwa habana haya.
nao ni wenye mioyo migumu, ninakutuma kwao.
Weko na mioyo migumu. Mimi nakutuma kwao.
Nawe utawaambia, Bwana Mungu anasema hivi.
Utawaambia hata kama biko na mioyo migumu, waambie uti Bwana anasema hivi. Usiwaze kusema utawaambia ile maneno tu batitika ndio. Hapana, shuka.
Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi.
Watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao.
Wakikatala watakuwa wamesikia, wakiitika watakuwa wamefanya nini?
Wamesikia.
Kapakati tusikuwe nenda ubiri watu tu sababu watakatala, hatujafanya kazi. Wakatale waitike, sema maneno ya Mungu. Ndoke tukikuta na mtu anita kuja nafasi, mimi nakatala. Sasa walituambia watakatala, mimi wajue kipita alifanya nini?
Alihubiri, alihubiri.
Wajue Kapakati alifanya nini? Sasa tujirudie kunyuma na sisi na Mungu atatokalako. Endelee.
Nawe mwana wa watu, usiwaogope wala usiogope maneno yao,
Watakuwa na maneno ya kurudisha ya putsu putsu. Nayo sifanye nini?
usiogope.
Usie mweni komendimika ezana tina te. Loba kaka. Tea. Tutuambie watu kweli.
Usinyamaze,
Sosola. Eh? Donc tukue wazi. Ufikiri ki maneno yetu kunakuambia pa kama ta watu wakatale tufanye nini?
tuhubiri
Tuhubiri watu. Na sasa tutatumika musisteme ya aba watu wewe walitumikaka. Tutakuwa tumesaidia watu sana. Tusiogope na maneno yenyewe watasema. Amu tusiogope manini?
maneno yao.
Maneno yao. Endelee.
Hata michongoma na miiba ikiwa pamoja nawe na unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao,
Hata kama watakia sasa misumari na manyoka, usiwaogope. Usisikie vile wanasema, usikuogopeshe. Kweli utavisikia, mimi usikuogopeshe. Vile nasema ndicho kweli mie Mungu. Endelee.
wala usifadhaike kwa nyuso zao,
Wanaweza kuwa na nyuso ya makali, wanakasirika, msie, si. Usistukie ile, waambie tu.
hata wao ni nyumba ya kuasi.
Mimi najua ke 6 na sasa 8.
8 yani wiki.
Yo anja mstari wa 7.
Na utawaambia maneno yangu, kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni waasi sana.
Mimi najua hata waitike wakatae, mimi najua ni waasi sana, wakikataa sema, basi sema. Verse usiogope na vile watasema, hapana sisi tunakatala. Sema. Kamata verse 8.
Lakini wewe mwana wa watu, sikia ninayokuambia,
Na wewe bwana usikatale mimi nakuambia, mimi sipenda hubiri. Mimi nakuambia tuende fanya nini?
uende hubiri, ndiyo
Chipite mwende ambia watu. Wapende wasipopende mwende wafanye nini?
uwaambie, wewe usiwe mwenye kuasi kama nyumba ile ya kuasi,
Na usikuwe sawa wale wa rebele. Unaona na sisi tukikatala kwenda sema tumekuwa ba nini?
warebele waasi.
Rudia mjeremia. Yaani mtu akituintimidate tusikuwe sababu Yeremia wasema tuko watoto. Ile wakati ya kusema kitu tuko watoto Yeremia washatutumikia ile problem. Tusikuwe waasi sawa nani?
Sawa
Sasa kuna asi. Sababu Yeremia naye kumwisho alipanga nini?
alienda kuhubiri.
Alienda kahubiri. Tukamata verset 18.
Jeremia 18,
Chapitre 1 verset 17, 18, 19.
17, 18, 19 nasema, nawe funga viuno vyako uondoke, uambie maneno yote niliyokuagiza,
Sasa usimame, funga kiuno wako uende simama mbele ya watu, usistuke, uwaambie yote niliyokuambia.
usifadhaike kwa ajili yao,
Usistuke na kutetemeka, sisi ne tremble pas par leur présence.
nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
De peur que je te fasse trembler devant eux. Donc Mungu naye anaangalia kisipitishe sikia vile nilikwambia. Sasa Farao atasata, niko na mikuki, utafanya nini? Utanyamaza? Saba Midiani watatomboka, Jedeo utajirudia yako. Sasa watatomboka Yeremia, utakatala. Sawa Ezekiel watatomboka, msiogope maneno ya nani?
Yao
Madiskuru hapo zisikustule. Mimi najua sisi ni baadhi na usikuwe mwasi sawa nani?
sawa wao,
Ibo ukitetemeka mbele yao na mimi nakufa nini?
ninakutetemesha
Ukifadhaika mbele yao na mimi nakufaza shuka.
isha. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Nisha kufahamu mtu mwata tumikile kazi.
na nguzo ya chuma.
Ni ushakuwa uko sawa chuma. Mimi wote utaona wanataka kuua, wanataka kukamata. Mimi nisha kufahamu chuma. Hata ukufe uko nini?
Uko chuma,
Basi usikufe uko nini?
uko chuma na kuta za shaba
Endelee. Uko mur de rein, chuma ya nguvu.
juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakubwa wake, juu ya makuhani yake na juu ya watu wa nchi hii.
Watu wakisomo nabo na weko wako. Endelea.
Nao watapigana nawe, Lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, anasema Bwana, ili nikuokoe.
Nitakuwa pamoja na nani?
Na wewe,
Farao akikusumbua ya Musa, nitakuwa pamoja na nani?
na wewe,
Jedeo wa Midiani wakitaka kusumbua, nitakuwa na nani?
ndakuwa pamoja na wewe,
Ezekiel watu wale wakitaleta fujo, niko pamoja na nani?
niko pamoja na wewe,
Na wewe Yeremia, maana zake watapigana na nani?
na wewe.
Ne usiogope. Sikia Jeremia mu chapitre 11 walimwambia nini? Verset 21, ile verset tulisoma tena jana kama juzi.
11:21 Jeremia inasema, basi ndivyo anavyosema Bwana juu ya watu wa Anatoti wanaotafuta uhai wako, wakisema, usifanye unabii kwa jina la Bwana, usife kwa mkono wetu.
Wati hapana. Sio ukiendelea kuhubiri hapa utakufia mikono ya nani?
Mikono yetu di.
Watu hata kuambia vile utasema yote. Si walikuambia watapigana na nani?
Na wewe usiogope na nyuso zako.
Wamekuambia tulikamata nyanyuso zao zisikutetemekeshe. Ni barebele. 26 ilisema nini? Chapitre 26 ya Yeremia. Tulisema jana.
26
Verset 2.
verset 2. Bwana anasema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wanaokuja ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia, usizuize hata neno moja
Usizuize hata neno ngapi.
moya,
Pourquoi Mungu anatuambia tusizuize hata neno moja? Kwanza hatutaogopa. Kama wataua waue, kama hawataua wasiue, mimi tutawaambia. Donc cheche na habari njema na kufa leo. Les serviteurs de Dieu ni ba faux serviteurs de Dieu, wanaogopaka sura za watu, wanaogopa gisi wanatetemekaka. Habako prêt kuyenye Yeremia wamemwambia watapigana na wewe. Wewe ukuwe tayari uhubiri, useme maneno yote na usiache hata ngapi.
hata moya
Ukiacha moya uko na probleme na mimi. Kwa jirani yangu itakuwa juu ya nani?
juu yako.
Kamata verset 3.
Labuda watasikia na watageuka na kuacha kila mtu njia yake mbaya
Wakisikia ile maneno naweza acha wanageuka kwa maneno yao ni kumaanisha zao nini?
za mubaya,
Yaani hawatageuka kama huwaamini fanya nini?
hawaambie yote,
Tuangalie kama watu waligeuka kama kisha waambie. Kamata verset 7. Yaani tuseme watageuka. Lakini tukiogopa kusema nao hawatafanya nini?
hawatageuka.
Kamata verset 7.
Na makuhani na manabii na watu wote wakisikia Yeremia aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana.
Verset 8. Watu wote wakasikia vyote vyenye alisema. Wati anasema nini? Shuka.
Ikakuwa wakati Yeremia alipokwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuwaambia watu wote, hawa makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa.
Kumwisho wameona kia anastahili kufanya nini?
Anastahili kuuawa huyu,
Mes chers amis, kama hatukuwa tayari kuambia watu maneno kiwango wakashiriki waue mtu na hatuyafanya nini?
na hatuyahubiri yote
Na inomba tunahubiri na kiwango watu wanafika kuile niveau, na mtu akisha kufa bajue ke haiyaisha, ama hawataua bajue ke probleme haiyafanya nini.
haiyaisha.
Pourquoi mnajivuniaka kuua mtu kuliko kujivunia kusikia? Yeremia bamemwambia mbo batagombana na wewe, nabo bamemkamata bati unastahili kufanya nini?
Anastahili kuuawa wewe,
Bamemkamata uta habalitia hoteli mingine ya nini?
bila shaka utakufa,
Bila shaka utafanya nini?
utakufa kutke kut,
Vipande vishuke, utafanya nini?
utakufa,
Na Yeremia alienda na bashe mwambia mkikatala utapata problemi na mimi Mungu. Sasa na wewe bila shaka kwa population utafanya nini?
utakufa.
Ingelikuwa si ndio tuko nafuatia maneno parce que sisi tuko serviteur de Dieu. Tukiogopa na sisi tutasema ah, Kipite mnafanana na nabii gani? Kamata verset 11.
Jeremia 26:11. Basi makuhani na manabii wakawaambia wakubwa na watu wote wakisema,
Wakakamata decision basi huyu mtu sio tushakamata decision
mtu huyu amestahili kufa.
tu, huyu si atakufa tu. Na nyewe muone jinsi rero mko nasikia vya anasema.
Kwa sababu ametabiri juu ya mji huu kama mlivyosikia kwa masikio yenu,
Rero mlishisikilia si anastahili kukufa.
anastahili kufa.
Yeremia kaniga sasa kamata du.
Kisha Yeremia akawaambia wakubwa wote na watu wote akisema, Bwana alinituma kutabiri juu ya nyumba hii,
Hata kama mmesema nitakufa, mjue Mungu alifanya nini?
alinituma
Niwaambie ile maneno, endelea.
na juu ya mji huu,
Na ili tu ninapaswa isema
maneno haya yote mliyoyasikia.
vile venyewe mmesikia haiko mimi tena nilitunga, nitavesema gisi walinituma. Mupende msipopenda, nitavesema na mmevisikia.
Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu,
Kufatana gisi mmevisikia, mufanye nini?
mtengeneze,
Mugeuke murudie mjia ya mzuri,
mkasikilize sauti ya Bwana Mungu wenu,
msikie venyewe natawaambia,
naye Bwana atajuta
na Bwana atajirudia kwa mkisikie
asifanye mabaya aliyonena juu yenu.
pale, njo atajirudia yako. Mnaweza neua havitacha mnafanya nini?
Munapona
Na kuneo haitacha njo mnasema muna demondre Mungu ke muko nguvu, mte mmenewea mikono ya nani?
yenu.
Sawa. Kisha nawaambia nini?
Nami tazameni, niko hapa mikononi mwenu.
Ibwa msiwaze sababu nimewaambia nti mutubu, nimekimbia hii. Ningali mikono yenu kama mnapenda kuua mfanye nini?
Muue
Sami hapa Chipita tutashuka tunatoka kuradi. Mtu akitumungi hapa na mtu angelo hata na kanisa bora.
kao
Wala na majiwa hata kadri. Kukichwa tu kwa bwana kukichwa ukapakasha unaenda kwa kukimbilia. Sio kusema tu. Hiyo.
takuhomerera.
Na kukua mtu na kesho wanakia kubeba. Tutafanya
Hakuna cha kufanya.
na tuko na deni tuseme ati tuko mikono yenu.
Munitendee kama mnavyoona mema na haki mbele ya macho yenu,
Mufanye chenye mtona kechiko bie. Mimi sitakatala kuambia ni Mungu alifanya nini?
alisema.
Shuka.
Lakini jueni tu,
Lakini mjue hata mfae chini.
kama mkiniua mimi,
Vile vile tumesema mkishatoa mko najiletea problem na mnajua vile tunasema ni nini?
ninyi mtajiletea juu yenu damu isiyo na kosa,
Ni kweli.
itakuwa juu yenu na juu ya mji huu na juu ya wenye kukaa ndani yake, kwa maana ni kweli amenituma kwenu kuambia ninyi yote muliyoyasikia.
Aha. Tutasema jinsi walituambia, kisi Biblia inasema. Sasa watu walisikia ile walifanya nini verse 6?
Basi wakubwa na watu wote wakawaambia makuhani na manabii wakisema, mtu huyu hastahili kuuawa, kwa maana amesema nasi katika jina la Bwana Mungu wetu.
Habatubu.
Wametubu.
Wameona kena kuua Yeremia ifanye nini?
Haina maana.
Oli mtu ashanje tu anaendelea kuleta tu bishi titika kutaka talia nini? Sama kerubu taziona kutafaka nini? Kwanza ile sura makerubi nipenda nirudie mo vendredi na nini samedi na dimanche. Ndairudilia kama kwa samedi na dimanche kuonesha kiti ya Mungu kama chiko kwa nini makerubi jinsi wanafanana. Ke watu watatetemeka na bemo unaona ke biko fort ba farao ba homme fort walitetemeka kwa sababu walionaka realite ya Mungu. Sababu sasa tuko nawaambia tukamate Bible. Tuangalie manabii. Kapakashi kama uko serviteur de Dieu kisha unaogopa hautatumika sana manabii, ndakwambia tuko mtu wa nani?
Mtu wa shetani
Manabii yote tumeona Musa alikuwa anaogopa. Tuliona Yeremia aliogopaka. Tuliona Gedeon aliogopa.
ameogopa.
Tunaona Ezekiel aliogopa.
Paulo
Paul wanaenda kusimamisha mtu nakungutia kanzu nini? Unaenda nini? Rudia hapo. Enda ubiri bwa usiogope. Naye naacha fa nini?
lashatetemeka.
Kapakasi tutatetemeka. Mtu siku nyingine anaweza nikia na nikimbia kwa na mtu angero na anaona kisema na rara. Mbona kuna wana anasemea kwa radio sema hawezi file. Na mtu angero tengwa tu hivi. Pamoja file lusha balikinyesha sema ndo ananifuatia sababu nilifanya nini?
Nilisema
Mimi natarara tu. Vile mimi nasema vimezimika sababu nilipata na mtu angero.
hapana, lingali nasimama mroho ya
Chiliacha Jeremia Luke Yesu anatupatia avertissement. Sasa tunaambia watu maneno ya Mungu. Luc chapitre 6 verset 22 à 23. Ce qui fait que mnaona watu wananyamaza leo mbele ya watu, mbele ya zambi na mbele ya vitu vyenyewe viko mbaya. Yesu anatupatia ahadi, anaambia Paul, anaambia kila mitume na kila mtu mwata jitumaka kuhubiri, anamwambia onyo njoo. Tumeona Yeremia wanaambia kuua mfe nini? Muue niko nini?
niko tayari, nishasema baba,
Mimi shafa nini? Siku nilikuwa na hubiri, watu wa Furu wakasema watu na kilio cha kukumbuka wewe walifaka nini? Wewe walikufaka wakati walifungiaka watu mprison panda munyumba panda 3 jours hapa Butembo. Bado tunafaa kilio tujue ke tumebazika, washazikiwa, tufundishe watu kuonesha kwamba kulikuwa watu walikufaka wasizikiwa sababu wenyewe hawakuwa na wewe kwa kwao. Bakenda ita nikabaona bakekea niona basi tunapenda uende fundisha chelio chiko huku ufundishe watu. Basi tushaona bapastere bashaogopa. Usebe tulibaona wakakatala.
Tuliona Wakatoliki washakatala, tuchona na maeglise de reveil bashakatala, njo bashatangaza na kuradio meri ishatangaza tichipi iti mtu yoyote mwata jituma kwenda fundisha pale ataona problem, atajikuti kwa probleme. Ina ile problem msiba mtinifeni basi tuliona kosa wenjo 4x4 haujogope yake huo unaweza kuya. Nikasema problem haiko, mimi nitakuwa na mestrimangu ubia kama strimangu zinakosekana na nyinyi mtafute kule strima muinstale abwa merisha tomboka, wengine wako naogopa nti mwenye msiogope. Mimi kazi yangu Butembo ni kufanya nini?
Ni kuhubiri habari njema.
Mimi nazilogotea population ya barebele bea basiki yake vya leta. Mtu mwaogopake leta. Eski ko normal mwile vitu? Si mnakuta watu furu ni bashakunika habana logique na mkichwa letina bakataza kukelio bure ni nini? Se watu bashafa nini?
Washakufa,
Nyenjo mtabatosha kama bashenda mumoto.
washakufa.
Ubia sawa bashakufa, mnyenjo mtacha banakuwa hai.
Hapana,
Boichi chilio sasa tatifa njo batarudia hao.
wala Mungu ndio atawasamehe.
Njo tabasamee, ubia njo banakuwa tena watu, ubia njo banakuwa na valeur.
Hapana,
Ils sont morts na bashakufa c'est tout. Mimi nina profiter ile mikere kwa watu wenyewe naleta pia naleta ile mikere kwa kisikia kwa parole de Dieu inaweza kuwa namna gani?
tatramble
Siku mimi natetemeka nasikia na parole de Dieu tatumikia na nani?
na Mungu
Hawa watu nitawaprofite siweze waacha. Nikakamata decision mimi nikamwambia timuinstalle. Radio kiko natatarika, nitinyia msiogope. Mimi nikifungiwa na nishamaliza kazi yangu, leta nayo nafaa kazi yake. Kazi yake ni kufuka behaba kusikia vya leta, na mimi kazi yangu ni kufanya nini?
ni kuhubiri habari njema,
Ambo Kinshasa shakatala, Kabila shakatala. Mimi ile sibione Kabila zafaka mtu mmoja kitu cha nafaka nini? Ni kuchinja mtu mwa msikii. Ni kumtia mprizo mwa fanya nini?
na msikie
Mimi ndakuwa kubenye haba msikia lakini mimi ndakuwa nishamaliza kazi yangu ya kufanya nini?
ya kuhubiri habari
Aba watu nikienda furu mwenda fanya mkutano, sasa kia na kumkutano. Hawezi fika hapo. Bafuta bangi wengine walevi habangaike na kisomo waendake na kuchisomo. Kisha wanakuita ukietu fundisha na tusha zikusaje. Siwezi acha. Nikafika haya. Nikajifundisha mikere kwa watu wenyewe nikawaelewesha, nikazitokea. Wakanita kumeri. Bakaniona kama huko kufasi mwayo nitaa hido sitakuwa ni wakana nepata tulienda kutanana mkilio fasi mwai wakanikalisha. Basi chache cha chao shitume nana kwa sasa Kinshasa kikubebe tafani ha Kinshasa kinibeba itakuwa ninakuya trotari. Kumbe nanibeba na sio fani nini?
na si ya hubiri,
Pale njo nitaregrete. Me ikinibeba na nishamaliza kuhubiri ndio sasa hayo nafaa kazi yake ya kufunga bea basiki yake na mimi nishamaliza kazi yangu ya kufanya nini?
ya kuhubiri habari njema.
Nilienda iba ya malape.
Hapana,
Na tulikuwa tushamaliza kuhubiri basi tunafaa defile tunaenda zunguruka auberge, tunaenda zunguruka kwa huko makaburi. Mimi sitenda wapi?
sitaenda kule,
Mimi kazi ya kufanya defile haiko ya nani?
haiko yangu.
Muko na tela tafuyo ya bora bakibapasangula masasi na nyinyi mnakufa sawa. Kinywa kinywa mimi nilikuya wakanipasula mwalo na nishawaambia tutakufa na nyinyi. Sababu anaweza wawia hapa bure. Omwe mmesikia cha leo. Sasa niko siri kama mtafai desordre mje mnakia papa mje chisomo. Lake wao tu hapa masasi sina mnakufia bure. Omwe mnakufa na mshasikia chingapi?
Chisomo
Chemoya. Tunakasema tuende kwa makaburi zezi kuku makartie bishe wapi?
pale
Kikio yote shala kwa polisi na mabunduki. Wale mnaenda bachokoza watu. Utapasuliwa masasi unaongezeka tena kuliko baba nakufa tena na hakuna mwata reklamaka. Omwe kuokoka ndio niko wapi? Niko pale. Nikatodanga mambo maneno ya Mungu kuonesha kena bebe kukuzimuni baba shakufa banaliaka mtu sibakutake kule kama hauokoki. Kisha nyewe mnataleta fujo. Njo mie niko determine mu vyenye najua kile kwa ninafanya. Verset 22.
Luke 6:22. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga ninyi kwa makutano yao na kuwatukana ninyi na kutupa nje jina lenu kama kitu kibaya kwa ajili ya mwana wa watu.
Kama watu wanatuchukia mkapakazi tunafanya nini?
Tunakuchukia, tunakuchukia, tunamfukuza.
Tunafanya nini? Na tutafanya nini? Watafanya nini? Wafanye vile wanafanya nini?
Wanapenda
Wewe utafanya nini wakishakufukuza?
nakuwa mwenye heri, mwenye heri.
Unakuwa mwenye nini? Donc kumbe unafurahi sana, unakuwa mwenye hisi unasema bake nimechokelewa. Endelea.
Furahini siku ile, mukaruke kwa furaha, kwa kuwa tazama zawadi yenu ni kubwa katika mbingu, kwa sababu kama vile baba zao walitesa manabii,
Mungu anataka tuonesha tufanani abo nani?
wale manabii wa profeti
Abo Yeremia, abo Musa, abo Jedeo, abo Ezekiel, abo Paul.
Gideon, wa Paul,
Donc Paulo nake baogopa, ndipo baba amenitesa, maana tuko natumikia Mungu, sema mtu tumika jinsi Mungu anataka. Tufanane banini?
Maprofete.
Sama kamata 26.
26 inasema, 26 inasema, ole wenu wakati watu wote watakaposema mema juu yenu,
Kapakati tu unajiuliza, pourquoi watu wote biko nanipigia mikono na habaya tu?
kwani baba zao walifanya vile na manabii ya uongo.
Mchisomo cha sebe kama kuyala watu na mazambi ziko hapo, unajiuliza keste va problème mo biko na hubiri. Pelere mnaenda chilia cha mimi narara kwa watu wa pelere. Walikuwa na chelewa ile vrai, haikukuwa kimakusudi, kila mtu alikuwa na explication yenye Biblia ina comprendre. Mimi kama hata ulichelewa na kibiblia unachosomea pa dimashi. Tena ile dimashi sasa mnakuya mimi nabauliza tumekamata decision mzuri mkifanya yaka 3 mois. Mkishindwa miaka 3 nyana ndafunga mnakuwa nafanyia tu mikutano kwa maradio na mabarabara. Tena banye batakia sikiliza maneno ya Mungu ile mikereko ya mbele na sasa mwanje maliza miaka 3 yenye ndio mtenda kuya. Tunataka mata kisomo ni katakuru.
Ela.
Ni era. Hapa haiko era. Era ni akalwa mwenyewe hajui haiko hapo. Mimi si atuko kublaki. Iko mulu bea batoto.
Ya kusoterea.
Ya kusotere mtu kabio vya weske buzale. Ela. Ce n'est pas ça, haiko kangi. Haiko tai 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 ya nini? Ubika lulumbuka zumbuka batoto kakuzumbia iko hapana. Naona situku unakia kukazumba. Nishakutanisha batoto biko na zumbe kule kwa mashla mimi na mimi na mimi na mimi nizongele. Wanacheka mna wangu baba nakula kurasi. Naona bita unaenda. Haiko vile. Tutakuwa na mabembeleza sababu sikufanya kimakusudi bwana tu tuendelee vile. Tutawaambia tuna mezai kwa nini?
Ishie pale.
Ishie pale. Sasa hapa sasa nilikuwa nasema jana, nitatufuate vyenye Biblia inasema. Tusiende kupita vyenye Biblia inafanya nini?
Inasema.
Tusiinterprete maneno kulingana na gisi sisi tunafanya nini?
Tunataka.
Watu ambao hapana unasema mbaya. Anja some le verset. Wakorintho ya kwanza sura 7, sura 4 mstari wa 6 na 7.
Wakorintho wa kwanza 4
6 7.
Na maneno haya ndugu, nimefanya kuwa mfano wa mimi na wa Apolo kwa ajili yenu,
Ati mie Paulo mena kamati maneno mwa mfano wangu na Apolo kwa ajili yenu.
hata kwa mfano wetu mupate kujifundisha.
Muje mutuike sisi.
Msifikiri kuliko maneno yaliyoandikwa.
Usifikiri kuliko vyenyewe vilifanya nini?
Vimeandikiwa.
Vyenyewe viliandikiwa kabisa fa nini?
Vishaandikiwa.
Amulikuwa vingine vilibakiaka nti ba mitume wasema tuliachaka vingine, mimi vyenyewe vinaandikwa ndio vya mfano nini?
Mfikiri yako.
Muvifikiria kwa na msiende kupita vyenyewe vinaandikiwa. Andikwa vyenyewe viliandikiwa. Tunapaswa vile viandikiwa kumbe tumejua mtavijua tena na muda gani? Unavitosheka wapi?
Ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya mmoja juu ya mwingine.
Wewe wanajivuna ndio wanaenda kuliko vyenyewe vilifanya nini?
Iliandikwa.
Wanatafuta wajiexpliquer kisi hapo wanafanya nini?
Wanataka.
Hapana. Shuka 7.
Basi ni nani anayekufanya kuwa mbalimbali?
Huko unajifahamu wa tofauti huko dadi.
Nawe una kitu gani usichopokea?
Kitu gani huko unasema vya kupokea. Ndio sasa hapa nilikuwa na explique. Watu wanaenda jikuta au waendaishe watu kisha hapo wanafanya nini?
Wanataka.
Na tulisoma ingine mdeko Timothée. Tumfanye angalisho meshere zamia. De Timothée chapitre 3 verset 14. Tuanze ku 13.
Lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganywa,
Babaya tu wanapendeleaka kwenda bakuwa baovu, wanadanganyaka na kudanganya. Français égarant les autres et égarer eux-mêmes. Riko pale kupoteza wengine nao wenyewe wanafanya nini?
wanapotea.
Sie tusekwe mwili list. Endelea.
Lakini wewe
Kapakachi kipiti.
ukae katika maneno uliyofundishwa na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha,
Simama mu wenyewe ulifundishwa na kusadikishwa. Uangalie mwali kufundishaka kama ni nani.
na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu
Mara hiyo unajua maandiko matakatifu yenyewe unasema tusiende kuliko yenyewe imeandikiwa.
yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Hautapataka wokovu kama haufate yenye maandiko inafanya nini?
Inasema
Ndio niliwaambia. Wengine watu niliwakutanisha ba Frère de Jésus. Wati chipi tunabatizaka sawa nani Matendo ya Mitume. Pourquoi unabatizaka tu seulement unabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Maana kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu achaandikiwe kwe.
Ambo chanaandikwa.
Kinaandika.
Isina kwa bali chikataza kama unipatia verse mwenyewe sema msibatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ambo hakuko. Ambo na tupatie kwa hiyo walibatiza katamo moyo na mimi sipaoni. Unakuwa unafuata wenyewe uone wametume walifanyia kanisa. Nikupozea hapa makestio kwa wenyewe wametume walifanyia. Kwa mfano ukihubiri juu ya Yobu. Kwa hiyo walihubiriki juu ya Yona. Akose hawezi papata huku Matendo ya Mitume ni rare kwa utapokutanisha. Kwanza Matendo ya Mitume utakutanisha kwa mitume walifundisha juu ya nani?
Juu ya Yona.
Yobu na kuiona kumtambo yeye Yona. Maka utasema sema kwa sita kama taka kitabu cha Biblia cha Yona. Msikamate Biblia kisa wenyewe hawasoma. Tofate yenye Biblia inafanya nini?
Inasema.
Sema. Lakini tusifate yenye haikusema na tuone vinatendeka. Nisimia ndawapatia maverse za mingi. Mimi nabatizaka kimya, mimi nabatizaka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mimi nabatizaka na au nom de Jésus. Unipatie verse kwa ina interdire vile vitu. Niti hata mimi naweza kupoze unionyeshe mu Biblia kwenye biko nasimama mmoja wanaambia mtu tunakubatiza kwa jina la Yesu Kristo, hakuko. Tunaona ke ambu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Nisi na vitu vingine walivitendeka kwa jina la Yesu Kristo, wakaponyesha na vyote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi unaweza kutanisha tena hapa kufanya cho kwa jina la Yesu Kristo. Na walibatiza hata kimya msimamo. Mimi tuna watasema ile yote ilitendeka kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tusitie mo watu mo confusion. Wa frère de Jésus kama mjo ba na mimi Branham.
Sipana
Kama iko pwenye tutakia somo bana rudisha kwa wapi njo ba mitume walifanyisha kama mariage.
wanashindana visomo.
Wanashangaa na somo wapi njo ba mitume walishangaa chisomo. Na haikuwa interdit usijenge chisomo.
Jua mitume wakifaaka
Maana wao hautachijenga. Kichwa kona iko anormal. Walikuwa wanasomea mu bia walikuwa kama mrudie pa mitume walikuwa wanasomea mu cha Yerusalemu na chishajengawa zamani. Bonanye ba Branham muende mu yenye walikuwa kama mbele. Eske iko interdit tusiendelee kujenga na visomo?
tutavijenga
Kisha sana nilisema hapa na kubikira Maria. Niti watu wanasikia Bikira Maria ambo ni mungazi wa lobola. Ni chile na ni jina kanina ni fera karikini. Niona na wengine Wakatoliki wanasema ile kusema Maria ni mungazi wa lobola na sisi Wakatoliki hatuipendi. Ni sasa enda baze. Bapadiri abaya zima hao abayambia watu walifanya makosa. Nifika baze kuchisomo cha Wakatoliki masofoto ya Mariko pale sanamu na mbele ya ile sanamu wanaandika mungazi ya mbinguni.
Na foto ya mungazi wani
Banitia ao niko nakamata Maria niko napandia mbinguni. Bali wanione kamatanisha sanamu ya Maria na mungazi banitia mpaka mbinguni. Ambaye njo mungazi. Kisha vile vitorotoro vya vile vinaonekana na watu wananyamaza. Tunaambia watu hapa porosebeka. Watu biko nushishia mapombe mabatima zao tena basi na basebeka. Mlifundisha mtu haiko bie. Mshafanya nini?
na basha basimamisha mu bazee
Kimya vitu vya vile vikikuwa vile na nini? Sasa chisomo ni maziaka ni matralala ni kalukulumbo ni tai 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 ya banini.
ya watoto mulu.
Hatutaendelea kavile. Msha chapitre 14 verset 5 à 6.
Tomasi akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda na tutajua njia namna gani? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu anasema ati Yesu naye ni Maria ni njia. Wapi ndio walisema Maria ni njia? Eske hapa walisema Yesu akisema mimi ndimi njia na kweli na uzima, Maria na haiko.
Maria naikwa
Pourquoi kutia tuna mamangu ne kwako? Sila c'est tout. Hariko vile. Nye Matendo ya Mitume tulisoma mwingine verset chapitre 4. Acte 4 verset 10.
Acte 4 verset 10 inasema, jueni ninyi wote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ninyi mulisulubisha na Mungu alimfufua toka wafu. Kwa jina hili mtu huyu anasimama mzima mbele yenu
Atemujue kwa jina la Yesu ndio tumefanyia matendo ngapi?
yote,
Kamata duzi.
wala hakuna wokovu katika mwingine,
Wala hakuna wokovu katika mwingine.
kwa maana hakuna jina lingine
Tena mjue hakuna jina lingine
chini ya mbingu waliopewa watu
chini ya mbingu aliyopewa watu
tupate kuokolewa nalo.
tupate kuokolewa nalo. Habakubalisahau ya Maria. Sema najua na ya Maria gisi ilikuwa.
Liko haya
Na mwali tupatie jina la Yesu ni nani? Ni Mungu atamo ile jina njoo mfanye nini? Njoo mko natumia. Mungu Baba anasema tumtumie jina la Jésus pour être sauvé. Sasa unatia ubishi, unatafuta nini?
tunamheshimiaka.
Unakatala na baba mwali patie nini watu nini? Jina. Sasa unatafuta nini?
Wao tunatafuta kuheshimia, si hatujui kama ile ndio heshima yenyewe walisemaka. Na ni wapi walisema tumuheshimie, tusiheshimie abo nani? Abo Petro. Njo mtu ndiye aliniambia ati Chipiti kuna confusion. Maria balimwambia, walisema mbu ni nani? Anja elewa kwanza Chipiti mu Luke chapitre 1. Luke chapitre 1 ilitapa Maria. Wa hata ulete fujo, unaleta fujo ya bure. Nyetemie sikatale Maria, mimi najua kisi ni mama wa Yesu, me usikie. Kamata verset 41 na 42.
Luke 41 na 42. Wakati Elizabeti aliposikia salamu ya Maria, mtoto akaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Wakaambia Maria mbu umebarikiwa katika wanawake na uzao wa tumbo wako umefanya nini?
Umebarikiwa.
Cheme nauliza ni sababu Maria amebarikiwa. Wamesema tukua na muomba jina yake linaweza waza kuonja njia ya mbinguni.
Hapana.
Ni tena mwingine kwa Biblia jina yake Jael. Muamuzi Mjiji 5 verset 24 ilisema nini?
Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote
Yeye bwana mbarikiwa kuliko wanamke ngapi?
wote,
Donc hakuna mwanamke mwana barikiwa sawa nani?
sawa Yaeli.
Kuliko umebarikiwa katika wanawake. Eske na wengine wanawake hawabarikiwe? Wanabarikiwa. Na katika wanawake tena umebarikiwa. Biblia vile. Sasa inaenda ongeza kuyaeli bwana yeye anabarikiwa kuliko, yani na Maria ni kwako, yeye anabarikiwa kuliko na nani?
Wanawake na Maria
Na Maria. Kweli parmi wa mwanamke huko parmi wewe walibarikiwa. Mimi hapa kusema wewe peke ndio unabarikiwa. Mwana mwana barikiwa, wengine wote wanabarikiwa. Mimi mwana barikiwa kuliko wale wangapi?
wote ni Jaeli.
Ni nani? Wapi ndio mnasema mtu mnamheshimu?
Sawa,
Eske Jael ni mwanaume?
ni mwanamke, mke wa Heberi,
Naye ni mwanamke? Mke wa Heberi. Endelea.
atabarikiwa kuliko wanawake wote katika hema.
Na mumanyumba zote za watu za baba sharunga. Naye tena ndio mwana fani. Beko mumanyumba hapo mahema hapo. Tena ndio anabarikiwa kuliko wangapi?
Anabariki wote.
Bila katikati yao kuliko wote, donge wote nao wanabarikiwa na Maria naye kwako. Sasa kuliko kila mwanamke ni Maria, ni nani? Ni Jael. Wa kuheshimia kuliko wengine ni nani?
Jael
Yaani na kuzaa Yesu yake haifiki kuya nani?
kuya Jael
Kisha unaniambia uti ha sie tunamheshimiaka. Njoo wapi? Walikupatia kile ruhusa wapi? Mwingine akaniambia nilileta nyingine verse mu Mwanzo 30 verse 13 na waza.
30 verset 13, Genese inasema 13 inasema Lea akasema,
Wache kwanza soma ile Lea nasema nini?
mwenye furaha mimi, kwa sababu binti wataniita heri,
Wabinti batitaka Lea mwenye nini?
mwenye heri,
Kila mwanamke tangu wakati ya Lea mpaka kuendelea kwa dunia tishia kabasika, kumbe bakisikia kwa historia ya Lea wanasema ni mwenye nini?
mwenye heri.
Na tukamate Luke tukamate na Maria kama naye watu wanamuita nini? Mulike verset 45 Maria iko nasema nini?
Luke 1 verset 45.
Unaweza kamata verset pour que twende mbio mbio verset 48.
Maana ametazama unyenyekevu wa mjakazi wake,
Maria iko nasema tazama Mungu ameona unyenyekevu wa mjakazi wake.
kwani tazama, tangu leo vizazi vyote wataniita heri.
Tangu leo vizazi njo vitanja muita heri. Mary ya mbele
Olea na ni heri,
abo ni venye heri. Kwa sasa nao watamuita mwenye heri ye Maria. Vizazi vyote vyenyewe vinatokea mbele tangu leo, vyenyewe vinatokea huko mbele njo vitamuita mwenye nini?
mwenye heri,
Me Maria Lea yeye tangu wakati ya kule zamani na vya leo na kwako. Vizazi vyote na vya mbele vinaita Maria nani Lea mwenye nini?
mwenye heri.
Mary ya Maria vinaanja tangu siku Maria anafanya nini?
Anazala Yesu,
Njo vitanja sema. Sasa nabi mbele walisema ati Maria ni mwenye heri sana, sasa gisi wanaitaka Lea. Kumbe na Maria tena anasema ati Maria ni na Lea ni mwenye nini? Sasa mwenye heri kuliko wengine ni nani?
mwenye heri.
Sasa ni Lea yeye tangu kule zamani vile vizazi vyote sasa vinasikia kwa historia vinamuita mwenye heri na Maria anayekuwa hapo.
Na leo tena
Na leo tena tu make iko kwa heri ya Maria na Maria iko kwingine heri. Soma mu maverse ziko vitamu. Mtu asikuwe na watunga tungia kule vitu wenyewe na position. Kwa verse moja inanishangazaka kama iko mtu Yakobo. Yakobo sura 5 Verset 10 à 11. Na Maria tutaangalia kwa nini naye anaitwa mwenye heri.
Ndugu, twaeni manabii waliosema kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya
Ambuka pakati uangalia mfano ya manabii wote wa mbele, ndio bakwe mfano yenu ya kuvumilia mateso na mabaya
na wa uvumilivu.
na kuvumilia 11.
Angalieni, tunawaita heri, wenye heri wale waliovumilia manabii, wenye heri,
Tunawaita nini? Wanani? Wanabii wote ni wenye nini? Tuko wangapi? Donge nabo vizazi vyote wanasema ni wenye nini?
wenye heri.
Kisha Maria ndio mwanzo tunaheshimia. Kisha unaenda piga ligoti, hauletake upige ligoti mbele ya sanamu ya nani? Ya Daniel na ya Elia na ya Daniel.
Jean Baptiste alikuwa nabii,
Sasa Mungu naye haiko mwenye heri.
ni mwenye heri,
Na Maria naye anamuitaka mwenye nini?
mwenye heri.
Sasa wewe unaita wenye heri njoba. Kama Maria iko mwenye heri na hapa manabii nabo iko wenye heri, shuka pale pole pole.
Nimesikia habari za Yobu, ni mwenye heri.
Yobu naye ni mwenye nini? Kwa sasa kama hatukuoni kute na sanamu ya Yobu pale katedrali bia na kaundura, tutasema hapa watu ni watu wa namna gani?
Ashacha kuwachagua.
Abasikie na heri yenyewe kama ni ya wapi? Ni madharau. Nikamatia tena Mathayo walituambia nini? Luke chapitre 6 walituambia nini?
Luke 6,
Verset 22.
Luke 6 verset 22. Heri ninyi watu watakapowachukia,
Na bakituchukia kapakazi sasa mtu kuna ruma kule, sasa tuko nasema naye ametufanya mwenye nini?
wenye heri.
Yaani nauka pakasi kumwenye nini?
Niko mwenye heri.
Unaweza simamia pale. Kamata Jean chapitre 20, Jean 20 verset 29.
Jean 20 verset 29
Anja 28.
28 inasema, Tomasi akajibu akamwambia, Bwana yangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia Tomasi, kwa sababu umeniona umeamini. Heri wale wasioona lakini wameamini.
Kila mtu mwana anaaminiaka maneno ya Yesu na haya muonaka, anaamini vya mbinguni na haya vionaki kumwenye nini?
Iko mwenye heri, ni mwenye heri, mwenye heri,
Na Maria naye ni nani? Na wewe uko mwenye nini? Kisha shetani tunasema tuna wewe uko mwenye nini?
mwenye heri.
Wewe uliaminiaka Yesu ushamuona.
Asiamonaka, asiamonaka,
Unamwamini Mungu ushamuona. Yaani kama ushaamini Yesu ni Mungu na haya muone uko mwenye nini?
niko mwenye heri,
Kisha wanaenda kubandika kwa bubu wewe kwa nasema Maria ndio mwenye heri ya peke. Ha? Ni mwenye heri sawa wengine. Amebarikiwa, yeye abarikiwe kuliko wanamke yote. Anabarikiwa katikati ya wanamke na wengine bashabarikiwa tena tangu ile wakati yake. Na sasa ule yeye ni barikiwa tangu zamani na vizazi vinamtaka mwenye nini?
mwenye heri.
Kisha unaleta poko poko. Kisha mtu ananiambia, mbona yeye Maria aliambiaka Yesu mami maombi kasikilika? Ndio ngapi waliambiaka Yesu maombi yao ikafanya nini?
Ikasikilikana.
Siku Yesu aliponyeshaka Lazaro kumtosha mkaburi, eske tena kulikuwa Maria?
Hapana,
Siku aliponyeshaka mwenye kwa makaburi ule mwali kwa na malalamikia kule, Maria alikuwa kapale.
hakukuwaka
Mtu mwaka kwa na mtu wake mgonjwa wake, akatuma watu kwa Yesu wende mwambia watu basi utusaidie mgonjwa wetu afanye nini?
apone,
Wakenda mwambia mbuya alitujengea chisomo yetu, umukumbuke Yesu. Akasikia maombi yao. Make na wale nabo tulikuwa na waomba. Oro tena wale watu wenyewe walikuwa wenye dhambi, walikuwa kwa waliwaka Yesu. Njoo tena omba wale wenye dhambi. Wewe waliambia Yesu akaendelea kuchenyana fa nini?
wanasema.
Acha nikuoneshe ingine kitu kimoja. Tuangalie kama wale watakuwa naomba ile maneno. Kamata Marko sura 5. Niko naambia wale wanaenda pita Maria sababu walifika kwa huko Yesu. Marko sura 5 mstari wa 6. Hapa kulikuwa kama mwenda mazimu alikuwa anasumbua, alikuwa analala kwa makaburi.
Na wakati alipoona Yesu mbali, alipiga mbio akamwabudu, akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Ninakuapisha kwa Mungu usinitese.
Vile mapepo zinaambia Yesu usitutese. Endelea wiki.
Kwani alimwambia, toka kwa mtu huyu, wewe pepo mchafu.
Pepo mchafu inaambia Yesu usitutese. Yesu kunaambia toka huyu mtu we pepo mchafu. Nef
Akamuuliza, jina lako nani?
akauliza ile pepo mchafu jina ko nani?
Akamjibu, Legioni, maana jeshi.
Ati sie tuko lejo, tuko jeshi, tuko wengi, sie français sema car nous sommes plusieurs. 10.
Disi. Akamwona sasa, akamwomba sana asiwaondoshe nje ya Nje ya nchi ile.
10. Ambo zile mapepo zikaambia Yesu, tibu situfukuze utupeleke nje ya hizi inji. Sisi naomba sababu moto ambo moto yote mwenye aliombaka Yesu tukua na muomba, sababu Maria aliombaka Yesu atawapatia watu pombe, mama akawapatia haya.
Ndio.
Na moto yote mwana omba Yesu inamaanisha naye tumwenda muomba atumie nje Yesu amtumie roho na mapepo nazo zinafanya nini?
Zinaomba Yesu.
Zinaomba Yesu. Na utaenda kutanisha Mkatoliki ati na mimi naenda tumia mapepo ziende niambilie Yesu, sababu nazo ziliombaka Yesu akafanya nini?
Akasikia.
Sikia vyenye ziliombaka.
Na kundi kubwa la nguruwe lilikuwa kule kwa mlima wakikula. Wakamwomba wakisema, ututume kwa nguruwe tuingie ndani yao.
Zikaambia Yesu, tutume mumanguro tuingie ndani yao, njo tutatoka mumutu, tunakuomba. Hapana kusema nigaka, zinaomba, zinabembeleza. Na Yesu akafanya nini?
Akawapa ruhusa pepo wachafu wakatoka wakaingia kwa nguruwe.
Yesu anasikia.
Akasikia ya mapepo
Anasikia maombi ya nini? Kisha ndio mama watakuwa ndomba na mapepo zibapelekee maombi kwa nani?
kwa Yesu.
Sababu Yesu anasikia sauti ya nini?
Ya wote walimwomba.
Anasikia sauti ya mapepo zikibomba. Anasikia kama ya Maria akifanya nini?
Akimwomba, akimwomba,
Anasikia na Chipiti akifanya nini? Anasikia kana ya Danieli akifanya nini?
akimwomba.
Sasa sababu alisikia maana Maria ndiye aliomba Yesu atimtengenezee pombe, ambua mara miaka mtengeneza. Yaani Yesu anasikia kabla nani?
Vya Maria
Anasikia kana vya nini?
na vya mapepo.
Utaomba maana na mapepo. Kichwa kukubomoka kote. Nero tusikatale kuambia watu sababu watakuchukia, watu watakusikiliza, watakusikia mbaya. Hatuite kusema mtu ende pita hapo, njoo Yesu atatusikia. Yesu anapenda na pepo anazisikia kazi kifiki zikisema. Na weka paka zikisema sema. Usiende pita mwingine na mwingine mtu mara jitomaka tuende mpita anataji wazia njoo Maria. Wakamwambia nini? Jean chapitre 2 verset 1 2 3. Nilikuwa napenda niwapatie muda leo ya mingi, sasa wakati tena njoo isi kimbia kimbia. Ni basi nayo
Chapitre 2 verset.
verset 1 2 3 4.
Na siku ya tatu palikuwa harusi katika Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu alikuwa pale. Na Yesu aliitwa pamoja na wanafunzi wake harusini. Wakati mvinyo ilipopunguka, mama yake Yesu akamwambia, hawana mvinyo. Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe?
Mwanamke niko na nini na wewe?
Saa yangu haijakuja bado.
Français lisema Jésus lui dit, femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Est-ce que Yesu ajui ni mamake?
Anajua
Pourquoi anamwambia kuko nini na mimi?
mwanamke
Mwanamke unanitafuta kwa nini? Pourquoi kuko kitu gani kinakuonesha kio utakuwa unakia niambia watu maneno hapo? Aliona mkichwa Maria na taji wazia toka kule wewe. Huko wewe unjo nani? Eske hakumzalaka? Hakukuitoka mwenye hili sababu kuzala Yesu.
alitoa.
Na Yesu ati kama unataleta yako utapata problem. Kisha Maria akiona ke problem vamemonigia mu watu pale. Kuko nini entre mimi na wewe? Akamwambia kinyewe wenyewe mko naenda zungumzia na nani?
Naye maana mama yake akawaambia watumishi, lolote analolisema kwenu fanyeni.
Soma sengi. Mwenda zungumza na nani?
Naye
Akiwaambia kitu nchoche mfadini.
mwende yako.
Sita.
Palikuwa mitungi sita ya mawe imewekwa kule kwa desturi ya Wayuda ya kusafishwa, kila mmoja kwa kadiri ya vipimo viwili au vitatu. Yesu akawaambia, jazeni mitungi maji. Wakaijaza tele. Akawaambia, sasa tekeni mupelekee.
Wanaanza fa vyenye Yesu anafanya nini?
Anasema
Yaani tunaona ke haiko Maria njo mali acha anasema nyewe wenyewe mko najizungumzia na nani?
na Yesu
Sababu Yesu yeye anapenda mtu ajifikia taye nani?
ye peke
Yeye njo njia na kweli na nini?
ina uzima
Hawezi fika kwa Baba usipopita kwa Yesu.
kwa Ria
Na usipite kwa Mariko tu saa wengine watu tena alikuwa anatumika ile kazi niko hai. Mbona na mapepo nazo Yesu alizifanya nini?
alisikia
Alizisikia, alikuwa kuzitii, alizitii. Alisikia ombi ya mama. Yesu anaweza tii mapepo. Corriger hapana kutii.
zilimuomba akazikimbia.
Azelemuomba. Kwa sasa unaenda bandika uti na Maria. Nilimuonesha tina Maria naye. Mtu mwana anja mtapatapa. Ati mimi naona mwali kunyonyesha kuwabie. Ilikuwa like 10. Marke 11. Like 11. Like 11 28 à 27.
Luka 11:28-27 inasema, lakini yeye alisema, afadhali heri wale wenye
27, 27 à 28 plutôt ni Tanganyika kidogo pale.
Ilikuwa aliposema maneno haya, mwanamke mmoja katika makutano akapaza sauti yake akamwambia, Heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya.
Ambo mtu akamwambia ati heri tumbo yenyewe kuzaa na maziwa ilikofanya nini?
Enyewe ulinyonyaka.
Ilifaa bie.
Lakini yeye alisema, afadhali heri wale wenye kusikia neno la Mungu na kulishika.
Ati mie sihangaike na vile kuna sema mbo walininyonyesha na walinifanya nini?
Na walimtia Mungu
Mtumbo hapo ile haina maana. Biabie ni kushika maneno ya Mungu na kuifanya nini? Na kuisikia. Donga ananiingia mtu mwana muonesha ati make maziba mamako ya Mariko ya bie iko ya heri. Sikweli basi sema budi mwenye heri. Lakini Yesu ati ile haiko njo heri ya mwisho. Akikuwa kama iko mwenye heri kama hashike neno la Mungu nane bora. Na Maria alikuwa kama mwenye heri sababu gani? Soma Luke 1. Heri beba atashika neno la Mungu na kulitenda. Na Maria alifaka nini? Luke 1. Waliambia kama Maria mbona ni mwenye heri sababu gani? Luke 1 verset kuonesha na Maria kama anaitwa mwenye heri ni sababu gani? Unikamatie verset 45 wanaambia Maria.
Verse 45 inasema, heri yeye aliyesadiki, kwani maneno haya aliyoyasema Bwana yatatimizwa.
Mtu mwali sadiki ni Maria hapa. Ukianza verset kuanza ku verset 39 utakutanisha nini? 39, soma 39.
39 inasema, Maria akaondoka siku hizi akakwenda katika nchi ya vilima kwa haraka,
Njo Elizabeth kunaambia Maria heri mwenye alisadiki kwa sababu maneno iliyoambiwa na Mungu yatafanya nini? Na Maria ni mwenye heri sababu alifanya nini?
yatatimizwa. Alisadiki.
Marko chapitre 3 tusikie banaambia Maria nini na bandugu wake. Chapitre 3 verset 31.
Mama yake na ndugu zake walikuja wakasimama nje, wakatuma kwake kumuita.
Wanaenda sema akuye.
Makutano waliketi wakimzunguka, wakamwambia,
Makutano waliketi wakizunguka wakaambia Yesu.
mama yako na ndugu zako ni nje wanakutafuta.
Sema namtafuta mwingine alisema jana ta ndipo wale walienda mtafuta sababu wanafaa kazi ya uzazi ya wazazi wewe kobie mzazi anatafuta mtoto wake ndio ashaenda tafuta mtoto. Na sasa mzazi ukishinda fika kwa mtoto wako anakuambia nini? We baba, we mama, we frere yake anakuambia nini?
Akawajibu akasema, nani mama yangu na ndugu zangu?
Mwali bambia ati kuko mamangu na ndugu wangu kule ni nani? Ni nani mwenda itwa mamangu na ndugu wangu? Hamumjui. Mwachane na ile wewe kule nje.
Akatazama watu waliomzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Yeye anayefanya mapenzi ya Mungu, yeye ndiye ndugu yangu na dada yangu na mama yangu.
Pale ukiambia vile watu pale ni vitu vya kukashirikia.
Hapana.
Kisha Maria sina takashika comment se fait-il wanakuambia hivi? Mwingine mtu aliniandikia verse moja sasa muja mbona Maria walimwambiaka mu Yohani sura kama 21 kama 20. Yesu kwa kumsalaba anaambia Yohane ati mama yako ule na mama yako wapi na mtoto yako njoo wapi njoo ule. Ni Mwisho chapitre 19 verset 26. Msikia kama mimi nasema kule verset nini?
19:26.
Niwapatie muda.
Basi wakati Yesu alipoona mama yake na yule mwanafunzi mpendwa akisimama karibu, akamwambia mama yake, mwanamke, hapana, tazama mwana wako.
Hakusema ati mama, ati mwanamke ule njoo mtoto wako.
Alafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako.
Akamwambia tazama mama ya nani?
Na kutoka saa ile mwanafunzi yule alimpeleka kwake.
Eske baliambia kapa ho Petro ampeleke kwake.
Hapana,
Ye Maria hakukuwa na kwako.
alikuwa kwa
Ambo tangu ile siku mama ya Maria kindikala kwa nani?
Jean.
Kwa Yohana. Alienda ikala kwa Petro.
Hapana.
Balimwambia kawenje unapatia na responsibility ya kuchungula mama. Na bila kusema baba Petro na bo Yakobo na bo Isaya sie wote na bo Chipite wanda chunga Maria tendaka kwa bodeti. Kisu shenda kutanisha watu washabeba ye Maria masanamu kila mtu mnyumba yake. Baliambia ka ye nani? Ye Yohana. Hautasikia kama baliambia ka Petro. Ubie baliambia ka Marko, ubie baliambia ka Paul. Pana mnyumba Paul hamuna ile sanamu yenye kwa hapo. Mnavitoshaka wapi? Hii maneno ni ya kuikalia. Mwingine ati tunaheshimu Maria na masanamu Mungu anakataza tusiziheshimu.
Tutasoma kile verset tena kama kesho Mungu akipenda. Mimi nawapatia wakati ya kuita. Mimi nilikuwa napenda kuwapatia wakati mingi, na haikuwezekana leo. Kesho ku Graben 20h30 tutakuwa na nyinyi na nitawapatia maprogramu ya vipindi yangu. Tunakuwa vendredi ku 19h30 ku Graben, samedi ku Liberté 19h40, dimanche ku 19h40 ku Liberté na lundi 20h30 ku Graben. Mais kesho tutawapatia pa programu zetu, tutakuwa na kwa mardi, mercredi kwa radio kama itakuwa ku Soleil na siku gani na siku gani kule desho, sababu kulikuwa discussion mwa wenyewe wengine ba directeur iliomba tuonane nao tusikie kama tunasikilizana namna gani. 09 97 72 63 87. Allo? Allo?
Yesu aliachiaka Maria ya Yosefu ashakufa au
Biblia haituexplique kama alikuwa ashakufa wala hapana.
walikuwa washakatalana sasa?
Biblia haiseme kama balikatalanaka tu, walikuwa ilisemaka tu walikuwa pamoja, me kumwisho abaseme kama balikatalanaka wala hapana. Oro tunakuwa Joseph balimkataza sikatale Maria. Halo? Pile isha katika hii ya telefoni, mbona inazimika sijui kama inakufa vitu gani. Pile inakuwa mkereko. Haikamate moto pourquoi? Wazene haite okay. Alikatika kumbe moto kwa tena waka. Ale
Halo.
sema niko nakufuata tatangu.
Maanake basi ukazane kuambia watu donge ile maneno kunafundisha ni ya kweli, donge na Maria leo akifufuka na atatombokea na wale hizi ngena mwile kisabu hata
Na tabashangalia njoo hivi watu watachomewaka bure.
atawashangalia donge Maria hayuko vile vitoroto hizi kunafanya vile haiko kwavyo hata.
Merci beaucoup kushuhudia na wewe.
Sawa.
Njo ule mwali itaka jana, mimi nilimwambia nje akie kuradio tumpatie siku akie tu demontre tutoke mabongo.
Kweli napitaka mmoto tayoka sisi wanadanganyika.
Hata pataka margima tukutomboka bure njo atakuwa napata. Oro walituambia mbo baketomboka tu tuwaambie, tusiogope madiskuru wao.
Ukazane kusema nao waambie.
Walituambia mbo tuwaambie vile njo vile naweza kubageuza.
Ah, sawa.
Halo? Halo?
Halo.
Sema. Asante sana. Asante sana. Basi acha wengine waite, nimesikia sauti yako nao wameisikia, basi waze kia huko nafuata. Halo? Kasinde burabauma.
Manake basi mafundisho sasa nena ukundushi mwezi wa kwanza unemufundisha mafundisho Yesu mwamukashira mafundisho mukala mukakasana nao wangugo wendeke
Ukasoma kwa kisomo chibo basi kwa unyanyere kwa question mwenyewe.
anjenga somokocha Yesu imbere bababizoni watama waikite ukanaimana kukalano mwaye masoko mwaye.
Maana ilivyo bucha Yesu abakatoliki si bali mucha Yesu kweli.
Ha, ai ndina sibakabakabora bajambo Maria mwa mutabande bana abatimuta mutabande bana shuko kute ndimuwa bajambo mama bana mumuronde yiga yeba ye abala mo Yesu n'abantu bana muronde yiga shuko batu ko bajambo Yesu mwata subwa
Ne bujinga bunene ne leso yo nanziri natasha buwako yoko chedoko.
basi yendeke kuhomera yendeke wowe
Erikanja bandugu ya Yesu. Nero na maregrete kundu jambo lyo muchisomo cha Yesu sichiwute lina lya Enoki njenye lyo mupelere ndio muchisomo cha Yesu kanini mpelere.
ndiri kimoja Yesu ije kimoja Yesu
Sawa soma byo wesikiva yao.
sa.
Onena wabre minye chenyu nacho chene kwa bendo bituweni. Toto nzira cha tuna chabulibwa ndeke. Halo? Halo?
Neboholo.
Tupanga kuemisio tukazana tukabona bantu bekwe
Sawa.
batabaga bashoboka
Ah, ejengalangara mundu akabuwe berenge vimoto chambo cha ni yumbu ni myatsi ya tamero. Botera musiande syatsohera akasyatsogera mucho atie tubu. Onde mwazi ati yenye musomunye shinde kwa mebe nti ondokeni katikati yao. Injamba handake milondo hii. Halo. Bo, unajua mtu kumutama mbikira haiko problem sababu hata na shaza la rerongaka niko vierge haiko makosa. Alizalaka wengine watoto mimi haiwezi acha tusitame mbikira sababu wale rongaka na alikuwa ka vierge iko different na mumbaraka. Unasikia? Mwale rungaka niko vierge iko different na mumbaraka. E, nao tunajua kisha alizalaka. Akosi hapo bwana anaweza tuambia Wakatoliki ule mwata kuyaka sababu alitaja jina yake ati jina yake kama hangi atakuwa kishafika hapa tutampoza kake kesho bwana wale watoto nabo ni watoto wa Roho Mtakatifu. Asante sana. Basi naona wakati tumeisha na watu hawaite mwingine nzoi. Halo. Sema.
Wanakuja na tablo masomo na nitembea kitu na masomo. Sasa kama pale kujimaria bangaza pale yao nyingi
Bo, tutauliza kile makestio ule ye hangi mwalisema tutakia tu explique. Sawa. Halo.
Mokoro.
Ni vya sema vyako vya bien.
Kaye, tuko Mkatoliki kweli, lakini hakuna ndakutukata, unanipatia mafundisho mzuri.
Umesikia wenje utajua kama unafanya nini.
Saye, hapana. Saye, niko nakufuata kweli, sikatale na siitike venye na siitike na sikatale. Sasa njia nini unajatele tu bana.
Erezemake ulisikia kana sema kwa wengine biko nitikia mapombe kukuzilisha manyumba wa Protestant. Nilitana wengine ni Branhamiste.
Tuache vile nifate kwanza mie vyangu yunye niko
Ndio niulize utikama na
lakini sisi kama ndazi kuona hayo uniexplique.
mimi siko na nimero yangu ulipata, ushipata deja kusema tutuzungumze tunanitafuta.
Okay, ah, okay, sawa, nitakuita kesho avant midi.
Okay. Alo, unakuwa wa mwisho monsieur, wakati tumeisha humu studio. Halo. Basi sikia. Basi Mungu akubariki. Acha nikamate.
Kama ndio watu.
Hakuna vya kusema. Nilikuwa nasema nakamata huu naye tena amekatika. Bo, wakati meisha ndabakamata tena kesho, Mungu akipenda, kesho ku radio Grabene na 20h30 mpaka 22h tutakuwa na nyinyi.
Hatuna kwa kukimbilia, mkitupenda, mkitutafuta, mkitutaka, mkitutafuta hata kutumangura, vyote viko mikono ya Mungu. Lakini vyote tutaishi kwa Bwana na hakuna mwata tufungiaka njia ya kuhubiri maneno na tungali hai. Watu watakataka viko na pura maestrimato mtu na basumbua katere di mate, hatutaachana nabo. Tutaendelea nao miaka na miaka. Batambo batawaka moto balienda na kubiroti. Kuua njoje mungali najivunia. Takojivunia kazambi mpaka siku gani? Njoo mnastahili kufundisha. Mtu anaanza kuambia tutaua mtu sababu alihubiri maneno ya Mungu. Na watu wakwenda hubiri bwa. Sababu anatuonesha kama wanastahili kuhubiriwa. Hapa ni Joseph Chipito wa Pèlerins Sans Frontières, tulikuwa
Na kapakasi cha bakula Jonas.
kesho 20h30 ku Graben. Mtu akipenda afate na mwe hapendi asifate. Mimi sie tuko na nyinyi 0 metre. Mungu aweze kuwabariki na tuwapatia maprogramu ya vipindi yetu kesho ku Radio Graben, tena na vendredi ku Graben na samedi ku Liberté ku 19h40 na vendredi Graben 19h30 na dimanche ku Liberté 19h40. Na gisi mko napata programu yetu. Mungu awabariki. Bye.